Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Miezi 9 imefika Ponela kadai mwanangu. Basi twende. Piga makofi na uko na kuja mbele. Piga makofi na uko na kuja mbele. Piga makofi na uko na kuja mbele basi. Piga makofi na uko na kuja mbele. Piga makofi na kuja mbele. Basi sema penzi Ponela mimi nakwambia.
Hatari.
Studio.
Sema penzi Ponela mimi nakwambia. Na ile boda boda jiulize tumepanda wangapi?
Mshikani.
Tulipanda mishikaki katunzi mwiki Ponela. Unajifanya una mimba we dada una nini hapana? Miezi 9 imefika Ponela kadai mwanangu. Oya wanangu mpaka asubuhi. Ijumaa mpaka asubuhi.
We DJ.
Ijumaa mpaka asubuhi.
Hatari.
Ijumaa mpaka asubuhi.
Hatari.
Kwanza nasema gemu na leo kali, wanaopanda wameshuka. Gemu na leo kali, wanaopanda wameshuka, Manzese wanatetemeka, hawajui kwa kuanzia.
Walopanda ameshuka.
Nasema babu kachafuria, Masudi anaimba storia. Jamani, mambo ya kweli Manyara babu kimetokea. Alianza kuimba Msaga, watu wakamchunia. Kidogo akaja Masudi, watu wote wakamwangalia. Kidogo akaja Sholo Mwamba, akamsha majanga. Labda tulete Ponela kidogo tutamuelewa. Wanangu mpaka asubuhi.
Sasa
Ijumaa mpaka asubuhi.
Mpaka moni.
baba ana Sio bwana.
Piga makofi na uko na kuja mbele basi. Piga makofi na uko na kuja mbele basi.
Oya bwana. Oya bwana.
Piga makofi na uko na kuja mbele basi tena.
Sio bwana.
Piga makofi na uko na kuja mbele basi. Kwanza gemu na leo kali, wanaopanda ameshuka.
Sawa.
Gemu na leo gari, wanaopanda wameshuka, Manzese wanatetemeka, hawajui kwa kuanzia.
Walopanda wameshuka.
Nasema babu kachafuria, Masudi anaimba storia. Jamani, mambo ya kweli Manyara babu kilitokea. Alianza kuimba Msaga, watu wakamwangalia. Kidogo akaja babu yao, watu wote wakamzomea. Labda tuletee Ponela kidogo tutamuelewa. Piga makofi na huku na kuja mbele. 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 Basi unapiga. Unapiga kweli.
Asante.
Unapiga.
Wewe
Unapiga kweli. Unapiga. Unapiga kweli. Na bado unapiga. Unapiga kweli. Kuramba unapiga. Unapiga kweli. Basi piga kinanda. Kinanda piga chenyewe kinanda. Kinanda piga chenyewe kinanda.
Yihi.
Kinanda piga chenyewe kinanda. Kinanda piga chenyewe.
na enjoy.
Anakuja mbele. Piga kinanda. Kinanda. Nasikia una jina rafiki yangu wa zamani.
Mzungu mwenye roho mbaya.
Wewe unataka umaarufu kupitia jina langu.
Pitia jina lako.
Mimi nanikambia wewe katika jamii
Singeli ya babu.
ya kwamba sina kazi wala kibarua, hatuna maisha, na wewe jua maisha, usifuatilie maisha. Nasikia una jina wewe muni wa zamani.
Msela wa zamani.
Wewe unautaka umaarufu kupitia jina langu.
Kupitia jina langu.
Mimi unanikambia wewe katika jamii
Singeli ya zabu.
ya kwamba sina kazi wala kibarua, watu na maisha, na wewe jua maisha, usifuatilie maisha.
Yao. Sasa
Nikifikiria dunia mwenzangu najijutia, nikifikiria dunia mwenzangu najijutia, yani nawahi kukufuru Mungu, kwa nini nimezaliwa?
Hatari. We Shila. Mkono mwanaume. Hatari.
Lakini sawa, Mola tulivyotupangia na jambo kipanga Mola, mwanadamu huwezi pangua.
sasa.
Lakini kinachoniuma roho nikimtazama mwanangu anavyonitegemea,
We Shila.
Hatari.
najiulizaje urithi gani nitamuachia? Najua atapata tabu mwanangu katika dunia. Jamani, wema unauzwa wapi mwenzenu kanunue?
Bikili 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 bikili.
Wema unauzwa wapi mwenzako kanunue?
Hatari.
Haya, twende, piga makofi na huku na kuja mbele ba.
Sasa sasa
Ya makofi na huku na kuja mbele ba.
sawa.
Ya makofi na huku na kuja. Lakini angekuwepo mama nisingehangaika, angekuwepo mama nisingepata shida.
Yani
Bwana Samio mama, nisingehangaika, lakini wema unazo wapi mwenzangu kanunue.
Hatari.
Singeli ya zabu.
Haya tu kateke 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 kateke, twende hapo, kateke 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 na iligoma kateke.
Kashika kwenye mbavu. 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 Kashika kwenye mbavu.
Unajiita mtoto wa mjini, tuonyeshe shepu yako.
Onyesha
Unajiita mtoto wa mjini, tuonyeshe shepu yako.
Unayo.
Unajiona unapenda, unaishia naye unamjua.
Toka hapo.
Sasa hapo.
Unajiona unapenda, unaishia naye unamjua.
Unamjua?
Sura kama kifungo cha shati.
Vijerogo rogo merogo rogo vijerogo rogo merogo rogo vijerogo rogo merogo rogo vijerogo
Twende. Mama.
Singeli ya zabu.
vijerogo rogo vijerogo
Muziki wa wakubwa.
Hatari.
goma tena Ponela nanikunjia wekutokucha nanongerea maneno anakanyagia mwanangu Fido anakuchukia kama Ponela ananikunjia.
Muziki wa message bwana. Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao.
Haya tosha.
Twende baba, twende hii. Siku yako leo usikilie babu. Hapo usikine neno kali.
Mwanangu anakuchukia maneno anakanyagia
Muziki wa wakubwa usikine neno kali kwa Ponela wewe. Unasikiza mpaka na watoto.
Singeli ya zabu.
wekutokucha nakongerea kama Ponela ananikunjia wekutokucha nakongerea mwanangu Fido anakukunjia Autolana anakuchukia kama Ponela ananikunjia.
Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao.
Kiba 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 ningije kiba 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 ningije kiba ningije kiba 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 ningije kiba.
Anza upya, anza upya. Riwa.
Oya, na DJ naye yupo kazini.
Ah.
Sio mvivu.
Ponela, hebu twende baba.
Ah, Singeli ndio maana mziki wa taifa.
Twende.
Hebu sikia huko nyumbani unasikiaje?
Tena kulamba anakuchukia wekutakucha na kongerea tena maneno anakanyagia tena wakikaa wanaongea wekutakucha na kongerea tena wakikaa wanaongea kiba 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 wewapo kiba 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 wewapo kiba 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 wewapo kiba.
Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao. Wapo kibao.
Pilot teke, pilot teke, pilot teke, pilot teke, pilot teke, pilot teke, pilot teke,
Shikamoo pilot. Julio.
pilot teke, pilot teke, pilot teke, teke teke. Unajiita mtoto wa mjini, tuonyeshe shepu yako. Niko salama, maisha yangu naishi niko salama, maisha yangu naishi niko salama.
Hatari. Ausikii neno kali huko. Ah.
Kamwambie maisha yangu, si ulisema unanipenda mimi, wengine utawachuna hela. Uliongea unanipenda mimi, au wengine utawachuna hela. Kamwambie niko salama, maisha yangu naishi niko salama, maisha yangu naishi niko salama,
Twende. Ah, fundi. Fundi.
Hatari.
maisha yangu na. Alipoondoka nikapata mwenzake akakaba nafasi yake.
Julio.
Alipoondoka nikapata mwenzake akakaba nafasi yake.
Yake.
Julio.
Tena ananimaliza mtoto akitanga ananichanganya anapocheza vanga ananimaliza mtoto akitanga ananichanganya anapocheza vanga.
Ndio bado. Mtoto wa kitanda anapocheza vanga. Singeli ya zabu.
Kamwambia niko salama,
Mikono salama.
maisha yangu naishi niko salama.
Hatari Ponela.
Kamwambie maisha yangu na yako vinaongwa na kuja mbele ba yako vinaongwa na kuja mbele ba piga ngoma kidogo na kuja mbele ba bado na sifa zote nakupa. Ai mama zako nanidatisha, ai mama na sifa zote nakupa, ai mama zako nanidatisha, ai kiuno chako kina mfupa, ai mama jinsi unavyozungusha, ai mama kwanza mtoto jojo tetere, sogea karibu toke na wewe, twende tukalicheze segere.
Ai mama. Ai mama. Ai mama. Ai mama.
Kwanza nipe mimi usimpe yule, Ufanye ufanyavyo mjini shule tena. Wanangu mpaka asubuhi na iligo. Wanangu mpaka asubuhi na iligo.
Na ile go.
Wanangu mpaka asubuhi na iligo.
Kama kwa mkwere.
Wanangu mpaka asubuhi na iligo.
Hatari hiyo.
Singeli ya dhahabu kutoka kwa Abdalla Ponela.
Nzuri hiyo.
Singeli ya zabu.
Twende Ponela.
Twende baba, sherehe yako hii.
Twende baba.
Haya twende pilot ya kula.
Tumeama baba.
Muziki wa watu wazima huo.
Usikii neno kali humo.
Piga ngoma pilot nikusikie.
Mama.
Piga ngoma pilot nikusikie.
Twende mwanangu.
Piga ngoma pilot nikusikie. Piga ngoma pilot nikusikie. Pilot kuna wanangu mimi nawakubali. Kuna wanangu mimi nawakubali. Pilot kisa kinene kwenye shida niko nao. Kwenye raha kwenye shida niko nao. Ni chipa roketo Abdalla Ponela mzungu mwenye mbaya.
Sipo roketo.
Aluta continue.
Lete vitu.
Kuna wanangu mimi nawakubali. Kuna wanangu mimi nawakubali. Mwenzenu kisa kinene kwenye shida niko nao. Kwenye raha kwenye shida niko nao. Wekisa kinene kwenye shida niko nao.
Niko nao.
Ndio naishi nao. Nipo nao chafu zangu naishi nao.
National.
Nipo nao kila siku nipo nao.
National.
Naishi nao kila siku nipo nao.
National.
Naishi nao. Basi wanangu watoto wa idara Kinondoni wote. Chafu zangu Buguruni wote.
Wote wana.
Nafurahi na enjoy naona. Kariakoo kote mimi kote.
Wote wana.
We matozi Kariakoo. Twende Kariakoo. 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 Unaona mimi nawakubali.
Watoto udoeni.
Doze doze jamani.
Adoze. Watoto udoeni.
Haya, wewe mkongwe Ponela ujue huyo.
Naomba unajua wacha tulimwage maua ya wazi ambao labda kwa wewe msikilizaji unaweza ukawa usielewe, lakini mziki huu wa Singeli wakati unaanza, baraka zilianzishwa na wakongwe na baraka kubwa za mziki wa Singeli zilianza kwenye mapigo ya live, ndio maana mziki ukatoka. Ndio maana unachokiona kinachoendelea Morogoro sasa hivi, baraka ni mwendelezo wa zile baraka ambazo wakongwe walikuwa wakizifanya zamani.
Yeah.
Zilianzishwa.
Ingawa pakati kama hawakuonekana, walikuwa wanahisi labda ujio mpya Morogoro ndio kama ujio walivyokuja waasisi miaka hiyo. Nazungumza tofauti Ponela?
Kwa sahihi kabisa.
Chipoloketo.
Sahihi kabisa. Mziki sasa hivi umekuwa live kabisa.
Sasa unadhani kwa nini sasa hivi zile live nyinyi hamziperform Morogoro zimekuwa kama ndio sasa hivi ndio mtaji wa ndio tobo la kutobolea?
Ni kweli unachokiongelea Morogoro, mziki sisi wa Singeli ulianzishwa zamani sana. Alafu mziki wa live ndio ulikuwa unafanyika sana Morogoro, mashambani huko, tushapiga sana show mashambani. Ila naweza kusema tu labda maua tu mkamwaga kidogo. Ma DJ wa Morogoro wengi sana mziki wa Singeli umeutulia sana macho, kwa serious sana nao. So vibaya. Mimi mwenyewe naujua mziki miaka mingi sana. Kama huu mchezo ulioingia sasa hivi, msanii ukiimba unarekodiwa live, ile nzuri sana ile. Naamini ma DJ wetu huku wa Dar es Salaam wengi sana hawajajua vizuri. Mema niyo nayo. Lakini wakijua, Dar es Salaam pia kuna vipaji vikubwa sana. Lakini wakijua, naamini hivyo kazi itakuwepo.
Kwa nini unasema ma DJ wa Morogoro umeutolea macho mziki? Unataka kutuaminisha kwamba ma DJ wa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa ambayo Singeli ina wasanii wengi hawatolei macho?
Wanatolea. Chukulia mfano mfupi, hata kwenye muziki ya Singeli. Umeona mwenyewe kuna ma DJ ambao walikuwa wametoka wanapiga muziki live na watu wanaruka, walianzia Morogoro je. Mimi nakwambia ukweli. Walianzia Morogoro. Wanapiga muziki VDJ mtu alikuwa anaruka. Yaani mara kwanza alikuwa anafanyia kawaida. Unajua sasa hivi muziki wa Singeli umepanuka sana. Umepanuka sana. Mpaka Bongo Flava wenyewe wanakaa wanajishauri, wanaona hapa kweli sio mchezo. Kwa hiyo mimi kwanza nimetembea sana mwenyewe najua ya nakuwa naelewa. Sio kama naomwagia sifa. Hata kwetu Dar es Salaam kuna ma DJ wazuri. Wazuri. Ndio maana unaona hata naposema hivyo ma DJ hata huko mkoani wakija huku kuja kupiga muziki wakutana na Dar es Salaam wanachuana. Mimi naizungumzia ile rekodi yao ile. Wanavyorekodi wale wasanii wanavyoimba live.
Yeah.
Ile mimi naipenda sana.
Nimemwelewa Ponela. Hata tulivyokuwa nje hapo studio tulikuwa tunazungumza Morogoro kuna watu wameamua kuinvest. Unajua moja kati ya sifa ya muziki wa Singeli ni live performance, unanielewa eh?
Yes, yes.
Na msanii wa Singeli anapokuwa kwenye show za live Anakuwa free kutoa vitu vingi sana. Kwa hiyo ukipata nafasi
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
kwenye show ukarekodiwa, maana yake ni kwamba unatoa vile vitu vyenyewe kabisa. Ndio maana unakutana na wivu, unakutana na mapenzi hisia ikiwa live, kwa sababu vile vitu vinatokea pale.
Ikiwa live kabisa.
Yaani huwezi ukavipata nje ya pale.
Live pale pale.
Yaani pale ndo vinapotokea.
Kwenye utamu.
Sasa kama ili uviboreshe, unatakiwa uviboreshe kwa kutokea pale.
Yes.
Unanielewa? Kwa ideas nyingi za muziki wa Singeli zinaanzia kwenye live show.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndio hoja ambayo Abdalla Ponela amejaribu kuiweka.
Na ameizungumzia kwenye engo nyingine pia.
Hiyo.
Actually sidhani kama DJ anarekodi pale pale, lakini vyombo ambavyo vinanasa sauti kama mtu anayeshoot production, wale ndio wanatrendisha zaidi.
Kuna jamaa yuko Morogoro yule tulikuwa naye siku ile.
Tulikuwa tunamzungumza
Nani yule? Midundo ya Uswazi.
Midundo Uswazi, yes.
Yes, yule jamaa ana mixer.
Na, kabisa.
Ana mixer yake. Alafu ana ile mixer ameiconnect na laptop yake.
Na laptop, yes.
Unanielewa vizuri. Kwa hiyo sauti inayotoka kwenye mixer ya muziki inatoka clear sana.
Inatoka quality yenyewe.
Ndio inaenda moja kwa moja
Nzuri kabisa.
Baadaye anachanganya picha inatokea.
picha, anaondoka. Kwa hiyo nadhani ni uwekezaji mdogo ambao kaufanya, lakini una matunda makubwa.
Nakubwa.
Tutapiga story hapa na Abdalla Ponela. Tulianza kwa kusikia anavyotupa ladha zake. Kwa hiyo tutakuja pia kuzungumza naye mambo mawili matatu tujue nyakati hizo alivyoanza ilikuwaje. Lakini kwa sasa hivi nataka nikwambie usikubali mtoto wako akae kinyonge likizo hii.
Kabisa.
Mfurahishe na vipindi kabambe ndani ya DStv.
Oh yes.
Unakubalije mtoto wako akae kinyonge bwana kwa kuboreka nyumbani wakati amesoma kipindi chote anahitaji kuja nyumbani kupumzika kipindi hiki cha likizo? Wakati sisi tuna vipindi vya kutosha hapa kumburudisha na kumwelimisha ndani ya channel mbalimbali za watoto. Bana tumeandaa hapa. Bana tumemwandalia mwanao vipindi vizuri vyenye maudhui murua ya kumburudisha na kumwelimisha kama Disney JR Mindset Learning, bana kupitia kifurushi cha bomba kwa shilingi 27,000 tu.
Yeah.
Moonbug pia kupitia Shangwe kwa shilingi 37,000 na nyingine nyingi. Bado haitoshi, tamthilia zetu kali bado zinaendelea. Usipitwe na burudani bana kabambe ndani ya Huba, Jua Kali, Jivu na Umbea ndani ya kipindi cha ICU Ijumaa hii na Ijumaa zote. Zote hizi unazipata kupitia Maisha Magic Bongo channel namba 160 ndani ya kifurushi cha bomba.
Yes.
Kwenye soka sasa, mbungi halipoi mara pap kwa safa hii hapa. Bana na Jumamosi hii Tanzania anacheza na Madagascar kupitia kifurushi cha bomba kwa shilingi 37 tu. Lipia leo bana kushuhudia mechi hii na nyingine nyingi. Bado hatujamaliza. Ewe mpenzi wa soka, kama mkao wa kuenjoy burudani la soka lisilopimika ndani ya michuano ya FIFA Club World Cup, yani ni mechi zote 63 live kwa HD bila chenga, usikanyage waya. Bana mambo ni Mukidesh Preded. Furahia burudani zote hizi, lipia kifurushi chako kwa urahisi kabisa kwa kupiga nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili usikose burudani hizi. Au kama bado hauna DStv, piga simu kupitia namba 0659 0707 07.
Yes.
National Insurance Corporation.
Naam.
Shirika la bima la taifa bwana. Unajua kuna bima ya gari, kuna bima ya maisha, kuna bima ya moto na mali. Kwa hiyo wewe ili usipate tabu sana, usio bwana, unakuwa unaishi unajiamini, unakuwa unaishi una uhakika. Ndio maana ikaitwa insurance, ni vile unapata assurance kutoka kwao, na wanakupa assurance ni National Insurance Corporation, shirika la bima la taifa. Hapa bwana, pressure hamna. Ukiweka ukilipia bima yako ya moto, basi majanga yote yanasababishwa na moto, wewe unakuwa mtulivu tu, una shida.
Yes.
Umlaumu mtu hiyo.
Kabisa.
Si unaelewa?
Yes.
Lakini pia bima ya maisha ile pia vivyo hivyo. Unachagua tu, unachagua mwenyewe unataka ipi. Au sio bwana? Bima ya maisha inakuwa fresh. Lakini bima ambayo unaweza kufanya chaguzi zaidi ni bima ya gari ile ambayo kuna TPL na Comprehensive, shirika la bima ya taifa hilo, National Insurance Corporation.
Huo ndo mpango mzima.
Yes. Jumaa leo ni G-Sport kama kawaida yetu, meet and meet pa tunakutana vijana wote. Kama hujai kula nyama nzuri kabisa, mimi nakwambia eneo tamu zaidi ni Mbezi ya chini, daraja la Nyambizi, roundabout White Sand, tunaita G-Sport. Nyama kama keki. Fika pale ujipatie vinywaji baridi na muziki mzuri kabisa.
Mimi nadhani G-Sport watuandalie upande mmoja wa ng'ombe. Sisi watu wa genge tunataka twende na Ponela bana.
Tukiwa na bwana Ponela.
Yaani weekend hii sisi bwana hatuna pa kwenda
Kabisa.
Yeah.
Unaambiwa meet and meet.
zaidi ya kwenda G-Sport.
Yeah.
Bana tunakaa hapa tunakutana, tubadilishane mawazo kidogo wana genge, tuone jamani kwa mwaka huu toka umeanza tatu tushafika mwezi wa 6 tumeukata mwaka. Mnaonaje tathmini ya genge na nini, tukapate nyama ubavu.
Tupate ubavu.
Na,
Mara mwisho tulifanya kikao hicho na Barobaro.
kabisa. Na tukipata ubavu hivi zinapatikana zile nani pia.
Zile ukitaka unawekewa.
Hatari sana. Ashikilia uno.
Hey, hey.
I say anaitwa Kidochi kutokea Kibaha, au sio bwana?
Bapo.
Anawakilisha mitaa ile ya 93 101.7 Kibaha, Pwani.
Pwani.
You understand?
I understand teacher.
Bana, huyo ni Kidochu amepigwa hapo, na kwa sababu Kidochu amepata nafasi ya kupigwa hapo, basi hata wewe pia kama una kipaji una nafasi pia ya kushine na ukapata nafasi kama ya Kidochu.
Kama una kipaji.
Sio, unanielewa vizuri eh?
Yes.
Hii ni moto kabisa, hii ni kubwa sana, hii ni nafasi ya kipekee maishani. Je, wewe ni mwimbaji, dansa au mwana mazingaombwe? Bana, hivi Shila, hicho kipaji unacho eh?
Ya nacho chama Zingaombwe.
Cha mazingaombwe? Kweli hata mimi nakuona.
Ndio.
Haijalishi kipaji chako ni kipi, nafasi yako imefika. Hili ndio shindano kubwa kabisa la vipaji nchini Tanzania. Nyota Bigi, jiandae kung'ara na kujulikana duniani kote. Hii ndiyo nafasi yako kubwa kabisa ya kufuata ndoto zako na kuonyesha kipaji chako na kubwa bwana na kipaji chako kuwa Nyota Bigi. Katika shindano hili kila aina ya kipaji bana kinakubalika. Kwa hiyo kama una kipaji chochote basi wewe ndiye unayetafutwa hapa. Zaidi ya milioni 15 zinashindaniwa. Mshindi wa kwanza atajinyakulia milioni 10, mshindi wa pili atajinyakulia milioni 3 na mshindi wa tatu atajinyakulia.
Ya. 3 2 kabisa.
Sio, unanielewa vizuri. Na sio hivyo tu, washindi pia watapata mkataba wa usimamizi wa vipaji na kurekodi muziki kutoka B Extra Company pamoja na kufurahia kifurushi cha matangazo ya promotion kutoka TVE pamoja na EFM. Bana, usahili utafanyika kwa muda wa weekend 3 katika makao makuu ya EFM pamoja na TVE Mbezi Beach, Dar es Salaam. Usahili wa kwanza utafanyika tarehe 28 pamoja na 29 Juni, yani mwezi huu, kisha tarehe 5 Julai na mwisho wake ni tarehe 12 Julai. Au vipi bwana?
Kabisa.
Mwaka huu 2025. Kila Mtanzania kutoka kona zote za nchi hii anakaribishwa. Basi unasubiri nini? Jisajili sasa hivi kwa kupiga simu au kutuma ujumbe kwa namba 0745 66 76 61 au 0674 76 42 74.
Ndio.
Pia unaweza kujisajili kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tafuta Nyota Bigi kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwa maelezo zaidi tazama TVE na sikiliza Radio EFM au tembelea tovuti ya www.nyotabigi.com. Nyota Bigi imeandaliwa na Kunta Studios kwa kushirikiana na B Extra, TVE na EFM.
Yes. Milioni 10 soma siala kujipatia mzee.
Sio mchezo, sio mchezo.
Na hiyo 3 soma siala na hiyo 2 soma.
Hasa unasubiri nini?
Kipaji chako tu. Oh, mimi na meza mate afu na kipaji changu mimi sikataliwi. Tuko na Alhamis Singeli ya dhahabu.
Bana, tuko na Ponela hapa.
Ponela.
Golden one.
Singeli ya dhahabu na hii itakuwepo aishi.
Hii ni kila Alhamis.
Mambo mazuri.
Hii ni tofauti na ile ya Ijumaa. Ijumaa tuna Singeli Friday, leo tuna Singeli ya dhahabu.
Jumaa ile Singeli Friday, lakini Singeli ya dhahabu.
Golden one.
Bwana, shughuli ya mtoto bwana. Captain Fido.
Unajua tena hello Mr.
Yes.
Right.
Naam.
Mwendelezo unaendelea, bebes kila siku zinachagua, au sio bwana?
Nikajua zinatoka.
Wanaume wa maana. Yes, zinatoka. Usiogope kusema hiyo kauli. Zinatoka babies every day.
Bebe zinatoka.
It's your choice to find baby kali, piece ambayo ina vigezo.
Mmepitisha hiyo.
Kabisa kuna vigezo ambavyo piece unaiangalia.
Yeah.
Ukiona piece ina kucha ndefu hivi, unajiuliza mama, kweli tutakula hapa kweli?
Takula.
Lakini kweli je, tutaosha?
Au ndo bamia litakuja kumdondosha mzungu.
Kweli vyombo utaosha kweli?
Taweza
Unanielewa sio?
Mimi sijakuelewa.
Wewe una kucha ndefu utaosha wewe.
Unaoshaje vyombo?
Unajua kuchuna bwana.
Mbona mmekaa sana eneo hilo? Kuna shida gani?
Toka.
Tukufe masufuria kweli, sio kama kunguru katoa kwenye sufuria.
Utakuja kuchuna rangi bure hapa.
Iko kama kunguru katoa kwenye sufuria.
Umekuangua.
Sasa umenielewa sasa basi, unajua sasa hivi tena tuna kipute hichi kinaanza Juni 15 ambapo
Maneno yenu ya ajabu ajabu mimi sitoshiriki.
Vilabu.
vilabu hivi na tunasema FIFA Club World Cup.
Kombe la dunia la vilabu.
Yes, hii imekaa vizuri.
Kabisa.
Tuheshimiane inaitwa Na iona timu yetu nyumbani hapa anytime soon huko itakuwa.
Kabisa.
Ya, ni kweli.
Anyway, lakini kubwa zaidi lipia kifurushi cha mambo kwa shilingi 17,000, smart kwa shilingi 23,000, decoder antenna peke yake shilingi 25,000, lakini dish full set kwa shilingi 56,000. Star Times bwana.
56,000. Star Times zote ndani bwana wewe.
Sasa wanakupa mke. Wanampa utulivu wa kikasi bure.
Mr. Light huyo. Na Dr. Kumbuka yuko pale anatupepea ndugu zake.
Kabisa. Na nakumbuka akikupigia pale ukunga unachukua mke kweli.
Ila sio kutaka vurugika. Ndio leo nimevaa suti.
Unapokuja ndio unavyokupokea, si unakumbuka unakujaje?
I say mimi nitaenda weekend ijayo.
Bana, mimi nitafurahi kabla tujaendelea na Ponela unipe bima kabisa. Maana mimi na
Kabisa.
Kabisa.
malengo ya kununua chombo kipya hivi karibuni. Kwa hiyo nataka bima nijue.
Na ile ya maisha.
Mnayo tayari.
Basi swadakta, swafi, swafi.
Hiyo mnayo.
Gaigai.
Ni muhimu sana. Mimi nina hapa juzi kati kwenye kile kipando kile niliona nijiwahi.
Sema usafiri bwana, ile gari bwana.
Unajua, ngoja nikwambie, kuna kauli zinatumika na Watanzania hasa Mswahili akipata, lakini lazima ajidogoishe, hataki kuiliza mbwata nao hataki.
Naliambwata.
Anajidogoisha. Kwa mfano nasikia na vimetofali vyangu nimevipanga panga.
Vitu kumbe gorofa.
Yani kumbe kajenga gorofa. Kwa hiyo ni lugha, kauli za Waswahili.
Yeye kwanza anasema hivyo ili watu wasimuone.
Hivi aliyejipata anaitwa nani yule Samia?
Ndio nakulaza fuvu langu, unanielewa?
Nini mswa nini? Mkwasi.
Ndio nakulaza fuvu langu. Unaona Mswahili alivyokuwa na mbwembwe. Yani
Hamna, yani anafanya hivyo ili wasimuone kapata, kwa sababu kimwona kapata mtu nakusafiria na
sasa ewa.
Na ukiona kapata ndio atalia.
mkuyuni.
Ndio maana nikasemaje kipandwa changu ambacho kinapeleka mwili wangu sehemu ndege ya chini, au sio? Kwa hiyo unalipia bima. Sio mkwepe traffic mpaka unataka kumgonga.
Bwana Shirafu.
Unajificha wewe, una lori unataka kujificha nyuma ya ST. Mlori unaonekana traffic anajua ile ile pale inakuja. Unataka ujifiche traffic asikuone.
Malingo hapo.
Kurusiu nyingi huku unampita dereva, unampita traffic, sio kweli. Lipia bima maisha yaende. Au bwana, NIC au National Insurance Corporation, shirika la bima la taifa.
Mbona?
Kuna bima ya gari pale unaweza kuchukua TPL au comprehensive ambayo kidogo inakuwa ukigonga hivi unacheka naye amegusa gari yangu. Unaelewa haya?
Yes.
Usilie kijana, leo ndo namtuliza mtu ambaye amemgonga.
Usio na wasiwasi, niko na bima.
Ndio.
Yes. Leo ni singeli ya dhahabu. Yes. Na tuko na ndugu yetu Ponela wa dhahabu kweli kweli.
Yes, na tuko na msanii wa dhahabu Ponela. Sasa hivi nadhani tupige story kidogo. Ma nyakati hizi mnafanya hizi kazi zenu ambazo mnafanya hizi kama Sishei Mapenzi. Kwanza unakumbuka nini hiyo ngoma ya Sishei Mapenzi? Kwa sababu ndio ngoma ambayo mimi nikasema Ponela nimempa vyo vyote.
Na ukiwa kwenye gari
Idea ilikuwaje? Ulikuwa wapi hapo mpaka ukafanya huo wimbo na hiyo Sishei Mapenzi? Kwa sababu gani? Kwa sababu naona uliwataja watu wengi. Nadhani Sholo Mwamba ulimtaja jina lake la mtaani kabisa, Sef Shetani. Sholo Mwamba maana inaonekana alikuwa mwanao sana. Unaona bwana, mtupe story kidogo.
Sefu Mwinjuma anaitwa Sholo Mwamba.
Haji.
Sefu Mwinjuma jina la babake. Hiyo nyimbo narekodi Sholo kwa pembeni. Hiyo nyimbo narekodi Sholo kwa pembeni. Tumerekodi hapo Tegeta kwa mwanangu mmoja aitwa Van Dizo. Kama unaingia Salasala unapitisha juu.
Sholo alikuwa pembeni kama nani sasa? Mshikaji kakusindikiza studio.
Mwanangu, msanii mwenzangu, mwanangu kansindikiza tu. Zamani sana mwanangu, mshikaji wangu.
Kwa nini hakufanya hata verse na mmeenda wakati mna rekodi Sishei Mapenzi?
Amna, hiyo nyimbo alikuwa ameshaimalizia kila kitu. Tumetunga hiyo nyimbo, tulianza kuitunga mtaani. Tukanatafuta sehemu kwenda kurekodi. Zamani kuna DJ mmoja alikuwa anaitwa Mdasho. Kumbukumbu yangu nanituma kama hivyo, alikuwa anaitwa Mdasho. Yule Mdasho alikuwa anapiga piga muziki. Sasa alipata msala kidogo masuala yake. Akatoka, karekodi nyimbo nyingi sana za show za nyuma. Hata mwenyewe alinikodia. Basi baada ya kutoka pale tukamwona jamaa radio nani studio ile haipo pale tu, na kuna mwanangu mmoja aitwa Fandizo. Kuna siku moja nilikutana naye tulienda kupiga muziki. Nakumbuka Bagamoyo kuna sehemu inaitwa Magomeni sijui kitu kama hicho. Tulienda kupiga muziki, akaniambia mwanangu mimi na studio tena, kwa anipigia sana simu. Mwanangu mimi na studio na studio. Nikaenda pale, kuna mshikaji wangu mmoja naye mmoja alikuwa anaimba anaitwa Pati. Pati. Pati tukamkuta pale. Ndio nikaanza kurekodi hiyo nyimbo. Tena beat yenyewe ilikuwa so hiyo. Hiyo beat ya Mwalimu Shalo hiyo.
Chuki ni bure.
Chuki ni bure.
Chugeni bure, sampo chini.
Beat yenyewe ilikuwa so hiyo. Nilikuwa natumia beat ya Amakiu. Amakiu na nyimbo yake moja hiyo. Ndio nikaitumia hiyo beat. Tena mwanangu Mwinjuma ndo kaniambia pita humu, mbona unapita fresh? Tembea humu afu itakuwa tofauti. Zamani unajua singeli ilikuwa inatumika sana taarabu. Pita humu, yani hiyo imetatu kitu tofauti sana. Baada ya kulisikia mimi watu wengi nimerekodi hiyo beat hiyo ya Bongo Flava. Ndo akaja kina Majidi, wakina nani, wasanii wa zamani, wakasika na kina Majidi wakarekodi ile nyimbo ya Tunda, ile nyimbo gani ile inaitwaje sijui.
Majidi Migoma.
Bemsio.
Ndo akaanza kusikia sikia watu wengi wakaanza kurekodi katika Bongo Flava.
Wakaanza kuchukua mambo.
Kina Bobani Mawida, ile nani, piga virusi kidogo, wengi sana baada ya kusikia mimi kuliko katika Bongo Flava Singeli, na ilienda sana hiyo nyimbo.
Ya, ukizungumzia bodaboda nyakati zile ilikuwa lazima ukutane naye.
Masiala.
Natamani kujua wakati una rekodi Sishei Mapenzi au liweke kwenye background kwanza tu tunalisikia hapo. Wakati tuna rekodi Sishei Mapenzi, Sholo Mwamba alikuwa studio kama mshikaji ambaye kakupeleka studio. Pamoja na yeye ni msanii, lakini natamani kujua wakati huo nafasi ya Sholo Mwamba kwenye muziki ilikuwaje? Alikuwa tayari ni maarufu au bado?
Ah, bado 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 sana, bado sana. Mimi mwenyewe kwa hajanifikia bado sana. Sema Sholo kwa apenda muziki, Sholo apenda muziki. Bado sana, ilikuwa bado sana. Hata kurekodi yenyewe bado rahisi.
Okay.
Bado kitu kama hicho. Yeye alikuwa anaimba mtaani.
Wakati mnafanya harakati kama hivyo, wewe tayari, kwa sababu Ponela ulikuwa msanii maarufu mtaani wakati huo, wakati mnafanya harakati za hapa na pale nini kufanya muziki, Sholo Mwamba alikuwepo na wewe.
Ndio.
Na wewe Ponela, mimi najua haujawahi kuacha muziki, siku zote unaimba na vitu kama hivyo. Lakini baadaye Sholo Mwamba kaja akakupita kama kipanga, spidi kubwa, na amekuwa msanii mkubwa, anafanya vitu vikubwa, na tunaweza tukasema yeye pia ni sehemu ya wasanii ambao wamechangia kuifikisha Singeli hapa, kwa sababu kama wao wasingetunza nidhamu yao kwa sababu tulikuwa tunasema uhuni uhuni, lakini Sholo alikuwa ana perform mbele ya viongozi wa nchi wakubwa na ameitunza hiyo heshima mpaka leo, na vijana wengine pia wanapata riziki na vitu kama hivyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Imekuwaje Sholo Mwamba akawa katengeneza ile gap kubwa sana kutoka wewe kuwa anakusindikiza studio kurekodi mpaka yeye sasa hivi ndio kawa ndo kila kitu nchini hapa?
Ni kweli. Hata hapo nachongea hapo, hiyo hayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mpaka muziki mimi nao. Nazunguka nao kila siku. Na masuala kuhangaika sasa nahangaika sana. Ila naamini tu siku haijafika. Nimeanza kuhangaika muda sana katika muziki. Sana, nimehangaika sana. Kila kitu chakifanya katika muziki na unajua vizuri. Ndio maana hata wenyewe akija kwenye show zangu kama mimi msanii wa zamani wanaona kama mpya.
Wanakutana na vitu vipi ya?
Hao wenyewe wakija kwenye show zangu wananiona kama mpya. Nipo vile vile. Lakini bado nahangaika, natumia fursa zingine nyingi tu. Lakini sasa huwezi kushindana na Mungu, mtu anampa. Ni riziki tu.
Nimeambiwa nyinyi Ponela, MC Sudi ni kama mmejikatia kipande chenu, kwa maana ya kwamba kwanza mna uhakika, maana mnaenda kama bendi, kwa sababu Ponela yeye ana uhakika kwa wiki ana viwanja vyake kama vinne hivi, anajua anaingiza kiasi fulani. Kwa hiyo mimi saizi uanze kuniambia niende Dodoma au niende Mwanza, kuna show ambayo hiyo show ni ya siku moja, afu wiki ijayo haipo tena, ni kama mmeshakataaga hivyo vitu.
Matofali yake.
Sasa ujue nini bwana Samio, mimi nimeamua kutumia maamuzi hayo. Huu muziki sasa tunakwenda umri, sio unajua sometime unakata, mimi na familia. Kwa hiyo nikae kabisa Nsimbe, sio kweli.
Sio kweli.
Kwa hiyo mimi nimejiamua kujiwekea hivyo mataji yangu. Kwa hiyo nikikaa bila kuimba bwana sijui.
Kwa ikitokea mtu anamhitaji Ponela labda asafiri akapiga vimeo vyake nje vipi?
Mbona nasafiri sana? Mbona juzi nilienda kupiga hapo show hapo wapi wapi hapo. Wapi hapa nje ya Dodoma hapa kuna baridi kali hapa tulienda hapo.
Wapi?
Gairo au wapi?
Tulienda sana hapa, tumerudi juzi. Na juzi kati tulienda hapa Mamba Pub hapa nani Mamba Pub wapi hapa Tanga, Mamba Pub kwa Manjinani sijui yule. Tunasafiri sana, ila unaposafiri sasa unapolitoa unajua mimi nakuwa naacha kazi.
Kwa hiyo inabidi kibunda.
Ndio. Kama haiwezekani bora ushanielewa. Kama haiwezekani basi wewe niache tu mimi na kazi yangu.
Plus plus zihusike.
Umesema umehangaika sana na unaendelea kuhangaika.
Kabisa.
Natamani kujua mihangaiko yako ukiacha muziki kama hivi, mihangaiko, kwa sababu kwanza tunaambiwa na ni story ambazo zipo mtaani. Tunaambiwa moja kati ya wadau ambao wanachapa sana nazi kwenye njia panda ni wasanii baadhi, sio wote. Na wapo wasanii wengine ambao pia wamekuwa wakijitanabaisha hadharani na kusema kwamba wao wanatumia ushirikina kwenye swala la muziki. Wewe umesema unahangaika sana kwenye muziki. Moja ya mihangaiko yako pia ni hiyo,
Mimi vitu vyote nafanya. Naomba Mungu hivyo vitu vyote pia nafanya. Vyote sio Mungu.
unaroga ili utoboe.
Vyote mimi nafanya.
I wonder.
Ni sio Mungu.
I say.
Nafanya vitu Mungu namuomba kwa imani yangu, mimi najiamini imani yangu mwenyewe. Mungu namuomba. Na hivyo vitu vingine pia navifanya.
Shida ni mganga anakuwa labda maelekezo yake sio mazuri au wewe mwenyewe sasa.
Au fatishi masharti wewe.
Maana ujue
Mpaka nakula tinted.
au tuongee na Dula. Na mimi nilivalia mawani ile
Mvalie mawani huko.
Hamna, sasa unajua sometime mtu ngoja nani Dula.
jambo. Una namba ya Dula? Ndio makabila.
Namba yake na mdogo wangu hana shida.
Kwa nini usiongee naye?
Acha vitu kama hivyo. Unajua vitu kama hivyo.
Angoja alikuwa anajibu, eh?
Unaamini kuto
Kwa nini? Ulikuwa hujamaliza.
Nimejibu nini?
Ulikuwa kuna maswali mawili hapo.
alikuwa anajielezea.
Alikuwa anajielezea, yes.
Wala.
Mtu jieleze kwanza, maana bado hujamaliza.
Mimi nasemaje hivyo vitu vimeniuliza hapa bwana unafanya nini unafanya nini? Mimi namuomba Mungu kwa imani yangu. Mimi kazi yangu nikitoka lazima niombe Mungu.
Na hivyo vitu vingine navifanya, lakini sio kwa kuvitolea maanani, hadi maanani. Sababu ukiaminishwa kitu fulani utafanya, asilimia watu kama 10 akikufanya, wakikwambia kitu kama hivyo lazima ufanye kama kuna mafanikio.
Huyu Ponela leo tukimpiga vizuri
Kwa ajili gani usifanye?
Kwa
atasema.
Atasema
sehemu ya kupeleka mbuzi unapeleka kuku.
anapeleka ndizi.
Unahisi sababu za Ponela kutokuwa msanii mkubwa kama alivyo wengine? Kuna watu wanakuroga labda, unaamini hivyo kwenye imani hizo?
Kuna imani za Kiswahili hapo.
Imani hiyo kiukweli.
Funguka bwana.
Kuna mtu anakuchezea, sehemu wepesi unasema kuna mtu anakuchezea.
Funguka bwana.
Unajua basi imani hiyo kipindi cha kati nyuma nyuma.
Unaamini? Unaamini kwenye imani hizo?
Kipindi cha kati mwaka 2000 kama na 18 imani hiyo
Ndio.
Sio mbali sana.
nilikuwa ninayo sana imani hiyo. Na nilijihangaikia mwenyewe ninavyojua.
Mimi nakuelewa.
Nilijihangaikia mwenyewe ninavyojua, ila ndio hivyo bwana, si unajua.
Roki nakataa kutoka au nini?
Samio, umesikia Samio, kwenye hizi kazi zina vita nyingi sana.
Kwenye riziki ya kukosi chonki bwana.
Sasa tukimwangalia Ponela tunagundua wasanii ambao wanashabihiana naye.
Kazi zina vita nyingi
Bora umevaa mawali baba.
Unajua mara nyingi anayekubomoa ni mtu ambaye una miongo naye.
Unataka kusemaje?
Tuseme
sana. Mimi sijasema mazingira bwana, mimi sijasema hivyo. Huko unapotaka kwenda nishapajua. Mimi sijasema hivyo bwana.
basi tutoke huko.
Fido, mimi ndo maana nataka mawani uyavue kwa sababu nilishajua.
Sio pazuri. Hapana. Kuna vitu vinataka kidogo anyway, mimi naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Kabisa.
Kwa sababu unaweza kumwambia lete mbuzi, lete nini, mwisho wa siku inaweza kawa yale yale.
Ukampelekea supu mchanga.
Hata muda ukifika, hata Dula ambaye anapeleka mbuzi anapeleka nini, wakati ukifika kuna watoto wengine wanachomoka kina pati. Maana kama ndio hivyo ingekuwa kila siku ni Dula tu. Wengine hawasikilizi. Kwa
Ila Pateni mwenyewe juzi si umeona majanga yake?
na kuzungumza kuhusiana na pattern. Kuna kuzungumza kuhusiana na pattern na kuhusiana na barobaro kuzichapa na Dulla Makabila ambao hii watu hawaifahamu.
Bana bana, subiri kwanza.
Wamekongotana.
Barobaro na Dulla Makabila wametandikana.
Huyu bana
Wamekongotana.
Sasa nadhani hapa sio sehemu yake.
ukabana huyu. Sio sehemu yake.
Nilikuwa nataka nilete rasmi kwa mtindo wa
Tutaitafutia siku.
Jumatatu inshallah.
sauti, kwa mtindo wa sauti. Ni Jumatatu mbali sana, siwezi kuvumilia. Yaani habari ya juzi chache mpaka maana jana tumeiacha.
Kifua kinawasha.
Leo yapita, nasikitika sana.
Kwa kifupi, Dula na Barobaro wapigana live
Dula Makabila na Barobaro wapigana live, wafanywa kugombelezewa na
Tuongea na Majei watafutie ulingo wawekee gari.
na mheshimiwa mbunge.
mheshimiwa mbunge.
Bwana niacheni kuachie. Anang'ata.
Sasa
Ponela, ukisikia kauli kama hizi, wadogo zako wamefanikiwa kwenye mziki wanaanza kugombania mlango wa kutokea. Wewe kama brother unasemaje?
Ndio maana nilikwambia hapa katika mazingira ya kazi yanapotokea chochote kinafanyika. Yaani chochote kinafanyika.
sasa hivi uko tayari mjomba?
Ndio maana nilikuwa nimesema hapa masuala mesha, masuala mengi chache sana.
Mbona kama uko tayari?
Yaani sasa hivi katika mazingira ya kazi yanapotokea vote vinafanyika.
Lakini ushajaribu kufanya migoma kuwashirikisha wasanii mbalimbali kufanya migoma ya sio actually ya kisasa, muziki mnao hauna wa kisasa. Uenda hiyo test yako mbona unaifanya watu wakawa wanaitaka hiyo kuisikia. Ushajaribu labda kufanya migoma mipya hivi ki design ambayo una uwekezaji kidogo, ile tunazopata tunawekeza, tuone labda tujaribu shambulio hilo mbali na kupeleka mbuzi au nini, tufanye kwa uwekezaji, tukafanya chupa kali, tukafanya ngoma yenye quality, afu tuangalie nini kitatokea.
Isha kufikiria, lakini mimi kuna ngoma zangu nimefanya. Sijafanya na wasanii hao. Kuna msanii nimefanya na ngoma zangu na msanii mmoja wa Bongo Flava na ngoma zangu kama 5 nimezifanya na zipo tayari, bado kuzitoa tu.
Nadhani labda inaweza kuwa ndo safari.
Bado kuzitoa tu, zipo tayari.
Kwa tutarajie mziki mpya kutoka kwa Ponela hivi karibuni.
Ngoma zangu kama 5 hivi. Hadi kabisa. Zipo tayari yani. Zipo tayari mimi tu.
Mimi nilikuwa sinajua kabisa huu ni mzungu mwenye roho mbaya.
Ya, kama nataka show na Ponela sasa hivi kupata namba za simu au nini?
Kwa hiyo utamaduni tu.
Namba za simu mimi Instagram, TikTok, YouTube zote natumia hivyo hivyo Ponela zote.
Ya. Abdalla Ponela.
Zote hivyo hivyo.
Fika Instagram, nenda YouTube ka subscribe. Insta utamkuta pale Abdalla Ponela. Yes, ukabook show.
Bwana, hii ni kubwa sana kwa sababu ni nafasi kwa vijana wenye vipaji. Kama una kipaji au sio bwana, kwa nini ufe na njaa wakati ndio wakati wako? Bwana, inawezekana una dance, unaimba, bwana, ama unaona mazingaombo. Kuna shindano linakuja linaitwa Nyota Bigi.
Yeah.
Jiandae kung'ara na kujulikana duniani kote kwa kupitia ile shindano la Nyota Bigi.
Hapa kuna milioni 15 zimeandaliwa na mshindi wa kwanza atapata milioni 10, mshindi wa pili atapata milioni 3 na mshindi wa tatu atapata milioni 2. Na si hivyo tu, washindi pia watapata mkataba wa usimamizi wa vipaji na kurekodi muziki kutoka B Extra pamoja na kifurushi cha matangazo ya kipaji kutoka TVE na EFM. Usaili utafanyika kwa muda wa wikendi 3 katika makao makuu ya EFM na TVE hapa Mbezi Beach au bana Dar es Salaam. Usaili wa kwanza utafanyika tarehe 28 na tarehe 29 Juni, lakini pia tarehe 5 Julai na mwisho wake ni tarehe 12 Julai 2025. Kila Mtanzania kutoka kona zote za nchi anakaribishwa. Basi unasubiri nini? Jisajili sasa hivi kwa kupiga simu bana kutuma ujumbe kwenye namba 0745 66 76 61 au 07 0674 76 42 74. Pia unaweza kujisajili kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwenye Instagram na mitandao mingine yote, wanatumia Nyota Bigi kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwa maelezo zaidi tazama TVE na sikiliza EFM Radio, ama pia unaweza kutembelea kwenye tovuti yao ambayo ni www.nyotabigi.com. Bana, Nyota Bigi imeandaliwa na Kunta Studios kwa kushirikiana na B Extra pamoja na EFM na TVE.
Yeah.
Star Times.
Yep.
Hello Mr. Right. Ukitaka kuchukua pisi yako kali hivi.
Yes.
Bebe. Vipi Ponela hapo na tupata na familia. Lakini kama ingelikuwa bado basi Hello Mr. Right anakuhusu Jumamosi pale.
Dini yangu inaruhusu.
Nataka kuongeza.
Hapa hapa.
Basi Hello Mr. Right pale.
Inakuhusu.
Kila Jumamosi pale kupitia ST Bongo saa 4 kamili usiku pale
Telagata.
Yeah.
unapata bebe yako. Lakini FIFA Club World Cup inakuja, tutashuhudia mastaa wetu kutoka vile vilabu vyetu mbalimbali vikiumana.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa wewe jiwai sasa hivi. Chukua kifurushi chako cha mambo kwa shilingi 17,000 au kile cha smart kwa shilingi 23,000, kwa sababu tarehe Juni 15 sio mbali.
Yeah.
Kupitia TV3 pale una enjoy.
Kabisa.
Decoder antenna shilingi 25,000, dish full set 56,000.
56. Bwana Ponela, DJ wako nataka kujua kwa haraka haraka ni una muda naye mrefu au ni mpya?
Na muda naye mrefu sana. Tunaishi kama familia sasa hivi.
Instagram kwake?
Huyo atubebe Pilot kulamba kote.
Nani?
Pilot wa kulamba.
Pilot wa kulamba.
Bana.
Unaweka muda gani? Miaka mingapi sasa? Maana kwenye takwimu zinasema msanii aliyedumu na DJ wako kwa muda mrefu kuliko wote ni
Na miaka na
Msaga Sumu.
Msaga Sumu.
ile kweli. Batabe mwenyewe.
Msaga Sumu mpaka akafanana na DJ wake sura.
Yaani mpaka simu sasa hivi anapokea Msolopa, kudistribute ngoma na distribute Msolopa. Yaani imeshakuwa familia.
Ujue sisi wasanii wa Singeli wa zamani kidogo, ma DJ wengi tumewatumia sana. Mimi hata utoane kwa DJ wangu.
Basi bana. Hii itakuja part 2.
Au zamani lakini
Singeli, ngoja, Singeli ya dhahabu itakuja part 2 kwa Ponela.
Tutakuja kwa ajili yako ni azime sikio.
Bana, leo tulikuwa na Ponela, bana Abdalla Ponela. Bana kwenye Singeli ya dhahabu tumekumbuka mambo mengi ya zamani, najua kuna vitu vingi pia umesikia. Bana umekumbuka mbali. Au vipi? Tukirudi nini ya zimesikio ili hapa ni genge wa Kenya Samuel Love Fido na Sheila Star.
FM, Nembo ya Taifa.
Kwa jina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa. Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni wa Kenyaji Samuel Love, balozi wa maduka Roban Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Roban Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Roban Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa. Lakini kubwa zaidi, hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo. Yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii, unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @robi1fashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Roban Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Roban Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.